Mchana wa leo ilikuwa ni siku ambayo Haji Manara alitangaza kuzungumza na waandishi wa habari kwenye moja ya kusanyiko pale Serena Hotel, na tuliweza kufika kwa wakati kama Bongo5 TV kwa ajili ya kuweza kusogezea updates mbalimbali, na Haji Manara alieleza mengi sana kuhusiana na maisha yake kwa jumla, huku akilitolea ufafanuzi sakata la Simba na Yanga na akaeleza maoni yake juu ya swala hili. Lakini pia mbali na hilo, Haji Manara pia aligusia sakata la kwake yeye na Maimartha na akaeleza kwamba tayari swala lile amelifikisha kwenye vyombo vya dola na ni kwamba Maimartha anatakiwa kumlipa shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Na Manara aliongeza akasema kwamba katika hizo bilioni 1 ambazo anatakiwa alipwe, ataigawa nusu nusu atampa Zailisa, na anategemea kwamba pesa hiyo ataweza kushiriki na Zailisa katika kula bata, na itayobaki basi atatengeneza taasisi maalum kwa ajili ya kuwaelimisha waandishi wa habari. Kwa hiyo alimaanisha kwamba pesa hiyo nusu ambayo ni share yake yeye atawapa waandishi wa habari, na lengo kuu ni kufungua taasisi ya kutoa elimu ya namna ya kuwaelekeza waandishi wa habari namna ya kufuata uweledi, kwa mujibu wa maelezo ya Haji Manara. Sasa baada ya muda mambo yakawa ni mengi, comment zikawa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini Maimartha sasa naye akaamua kutokukaa kimya na ameposti katika ukurasa wake Instagram na akasema kwamba Manara na Zailisa wanasakwa na jeshi la polisi, akataja na RB KGN/RB/1060 2025. Akasema tunaomba chenchi yetu sasa. Brother amedai bilioni 1, mimi fidia yangu ya kutukanwa hadharani bila kosa ni bilioni 3. Mambo mengi muda mchache. Umeona? So akaeleza mambo mengi sana hapa Maimartha, lakini pia akasema usisahau kusubscribe My TV, YouTube, kesho news zote. No, comment nyingi zimeelezwa hapa na tukasema tuweze kusogeza update hii. Yote kwa yote ni majibizano. Haji Manara ameeleza kwa upande wake, lakini pia Maimartha naye pia ameeleza kwa upande wake, lakini pia akitaja na vielelezo ikiwemo RB ya jeshi la polisi ambayo imeorodheshwa hapa. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Zipo nyingi zinakuja kuhusiana na swala zima hili na tunaendelea kukusogezea update zote. Ni issue nzima ambayo inamkabili Haji Manara pamoja na Maimartha. Ni vurugu za mitandaoni. Endelea kufuatilia Bongo5 TV.
Siku kadhaa nyuma nilikuwa naonekana kwenye peji huko, nazungumziwa kwenye makaratasi. Jamani, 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 jamani. Kufanya hivyo pia ni kuendelea kuvunja sheria. Ya kufanya hivyo kama anavyofanya kaka yangu Haji Manara ni kuendelea kuvunja sheria. Nimeona huko ninazungumzwa, jina langu liko kwenye makaratasi yanatembea. Guys, shida nini? Mbona tulikuwa tunashuhudia wazi watu wakiunfolliana, watu wakiombana msamaha hadharani, dhahiri shahiri. Shida iko wapi? Kweli maeneo ambayo anakaa huenda kuna kamera, twende tukaangalie hizo siku ninazozizungumza. Vipi bibie alikuwepo nyumbani? Jamani, kama huna ushahidi basi usizungumze. Binafsi mimi nilikuwa na ushahidi, na kufanya vitendo kama vile ambavyo kaka yangu anaendelea kuvifanya, jamani, ni uvunjifu jamani wa sheria. Na nikirejea tu kwamba baada ya kutoa habari ile alikuja yeye na Zailisa, alikuja kaka Haji na Zailisa, wakaja na matusi mazito, wanatukana kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Uzuri matusi yale bado yapo, bado yapo na nimeyahifadhi. Na kwa namna hiyo pia ile ni lugha ya matusi mtandaoni na ni kesi tayari. Na binafsi mimi na watu wangu tayari tumekwenda kufungua kesi jeshi la polisi, na RB namba ni hiyo hapo, ni KJN mkwaju RB mkwaju 1060 mkwaju 2025. Na tayari kesi hii tumeikabidhi kwa jeshi la polisi. Naweza nikawaambia wazi kwamba kwa kinachoendelea kwa Haji Manara kaka yangu, tunaheshimiana sana na mheshimu sana, lakini nimeona huko anakoelekea ni bora nipeleke jambo hili kwa wale wanaotulinda sisi na mali zetu. Na naweza nikasema kwamba yeye ndo amenisukuma kufanya hivyo.
Kiukweli kabisa yeye amenisukuma kufanya hivyo, na naamini kabisa kwa lugha yake ya matusi mtandaoni aliyoifanya yeye na mke wake Zailisa ni kosa kubwa sana kisheria, na kwa lolote lile. Kwa sasa nimewachia jeshi la polisi, na inawezekana kabisa wakipatikana na hatia wakafungwa. Inawezekana kabisa kukawa na faini, na binafsi wakati kesi inaendelea naweza kabisa kudai fidia, na fidia nitakayoidai mimi ni bilioni 3. Sasa kwa ile bilioni yake moja kaka yangu Haji anayodai kutoka kwangu, naamini kwa bilioni 3 zangu naamini atanirudishia chenchi yangu. Jamani, tuhakikishe kwenye mitandao ya kijamii tuache kutusi watu. Kwa jambo hili la kaka Haji, mimi naamini watu wengi watajifunza. Naamini utakuwa ni mfano wa dhahiri shahiri kabisa, na ninaamini jeshi letu la polisi linatenda haki kisawa sawa, na ndio maana sijawa na wasiwasi. Nimeenda kulikabidhi jambo hili kwa jeshi la polisi, na Arabi kama nilivyowaambia ninayo, na tujihadhari sana. Jeshi la polisi lina mambo mengi kwa hivi sasa, na naamini moja kati ya mambo ambayo watayashughulikia kisawa sawa ni hili pia la matusi mitandaoni. Haiwezekani mtu na mkewe wanamtusi mtu mmoja kwenye mtandao kwa jambo ambalo wao walilifanya. Jamani, tujihadhari sana, na niwatakie kila la heri jeshi la polisi, na nisiongee sana kwa sababu jambo hili tayari nimelikabidhi huko. Naitwa mtangazaji kiongozi Maimartha, mtangazaji.